Association ya tenants na wakaaji wa Woodley, tungependa kuwaelezea ukweli wa mambo kuhusu wakaaji wote wa Woodley. Wale ambao wanaishi huko ni watu wale wameshafanyia serikali ya taifa hili letu la Kenya kazi.
I got instructions from the residents of Woodley, totaling more than 2,000 people who have stayed there for quite some time, that the city council wants to demolish Woodley, and notices have been issued for eviction. We have rushed to court, suing the county government of Nairobi and the agencies involved for failure to invoke the law of public participation. The residents were not involved. The fiscal planning department of the county government did not consult the areas. NEMA report is not available to ascertain that the projects that the county wants to do have complied with the requirements of project developments. We have demanded that the court orders an immediate stop because there is no development according to the residents that can be done without their participation. There is cabinet resolution that that area was supposed to be preserved for the type of the residential buildings that are in place. Woodley itself is a tourist attraction, and the architectural design of the houses is supposed to be kept as a monument, and it was a gift to the county government then called the Nairobi City Council, and we are in court battling with thieves. The residents are not comfortable that the people who are purporting to front that agenda are fronting it for the benefit of the Nairobi County government. They are cartels, they are political machineries, they are people who have been awarded or rewarded those plots for political reasons, and therefore the residents are up in arms that they will not allow their estate to be rewarded to political cronies. They will defend that, and we hope the court will listen to us and get justice for those who are people are there. Among the residents who have grown up in Woodley are senior cabinet ministers who are serving now. So we are appealing to them. Power is transient. Today you grew up in Woodley. Today you have moved to Karen. When they'll sack you, you might go back to Woodley. And therefore, let the residents sleep well. Let them die out of natural calamities and natural deaths. Let them not die out of the threats that are there. I'm already told that almost a number of around 5 to 6 people have died out of the threat, the fear that they are going to be evicted. Thank you.
Na tunajua watu wengi wale wameishi katika hiyo area ya Woodley ambao wametumikia nchi hii yetu ya Kenya. Wengi wao ni wazee na wengine wao wameshakuwa wagonjwa kwa sababu ya kusikia mambo ya demolition ya hiyo area, because they knew the place as their home. Na wanashangaa, wengine wamepata magonjwa ya blood pressure. Hata asubuhi hii tungekuwa watu wengi kuja hapa, almost the whole estate. Lakini wengi wao kwa sababu ya yale mambo imetangazwa bila kuhusisha hawa, Katika public participation ambaye iko katika sheria ya nchi hii ya Kenya, ambayo hawajaweza kuhusishwa, wameshangaa sana. Unakuta mzee mmoja hawezi amuka, yule mwingine hawezi amuka, kina mama na watoto wao na wajukuu wale wanaishi katika hiyo sehemu wameshangaa kusikia wamepewa notice ya kutoka sehemu ambaye wanaita Woodley their home. Wameshakuwa hapo Woodley, wamekaa na wamelelea watoto wao hapo, and they know very well that is their home, na hakuna sehemu ingine ambao wako naye. Hawa ni watu wangetakiwa wawe wameshapata hizo nyumba za Woodley. Hii mambo ya Woodley imekuwa katika orodha ya mikutano mingi, imeshazungumziwa katika parliament. Pole na kwa Mheshimiwa Rohio ambaye sasa ni marehemu, mmoja wa wakaaji wa area hiyo, aliipeleka mpaka bunge na ikapitishwa katika parliament that Woodley iwe moja ya estate zile zinatakiwa nyumba hizo ziuziwe wakaaji wa Woodley. Lakini ikafika mahali ambapo wakati ilipitishwa wauziwe, wale walikuweko hapo mbeleni wakachukua marafiki yao wa kutoka nje ya estate hiyo ya Woodley. Lakini Mwenyezi Mungu ako pamoja na watu wa Woodley. Hiyo haikufanyika. It is in public domain. Hii mambo ya uuzaji wa Woodley kwa wale wanakaa. Mambo ilienda vizuri, ikazungumziwa katika bunge na ikapitishwa katika bunge, lakini wasaliti wengine hawakufanya vile ilitakikana, na ndivyo watu wa Woodley wameketi na hofu mingi sana na wakawa na shida nyingi sana. Kuja wakiangalia, wanaangalia, wanaona Woodley hii ni sehemu ambayo wangependa hata hawa kurithi Woodley. Wangefanya vile ilipitishwa, hakungekuwa na hii kutofautiana au mambo ya ujenzi. Hata Woodley yenyewe haingekuweko, kwa sababu wale walipatiwa nyumba za Woodley, instead of giving them or allocating them or selling them to the people who are real and genuine tenant of Woodley, hakungekuwa Woodley. But we, the resident of Woodley, the tenant of Woodley, Mungu alimetupatia nafasi ya kupigana na hawa na waka back off, lakini Woodley ikabaki vile ilivyo. Even our county authority hawangekuwa na Woodley, wanasema hii ni ya county au ni ya city council, kwa sababu haingekuweko. Lakini we have fought because we want to maintain Woodley the way it is, na kulingana na sheria, na kulingana na sheria ya kwamba those people can own these houses pamoja na watoto wao. We have done all we could, watu wa Woodley, na wame maintain Woodley vile ilivyo. Kumekuwa na kesi hapa na pale, lakini tumesema ya kwamba tunataka hii mambo ipite mipaka. Hakuna mtu hatujazungumzia.